Mtazamaji wa Mashushi TV, hizi ni ripoti za moja kwa moja tukiwa Karume ambapo ukitizama namna ambavyo wamefanya hili ni bango kubwa. Bango lingine nakwambia wadau wa Karume Chinga. Kwa pembeni hapo unaona kuna picha ya mwana Simba, lakini pia kuna picha ya mwana Yanga hapa akiwa misili kama kuna mmoja kaolewa. Sasa maneno walioongea hapa wamesema utatoa utoi. Utatoa utoi. Ukitizama hapa wanayanga nao wakiwa wanaingia hapa moja kwa moja. Ukitizama namna ilivyo, huu ndio utani wa Simba na Yanga miaka karibia 90 iliyopita. Na ukitazama hapo ni picha ya Manara, lakini kwa pembeni kama picha ya Barbara Gonzalez. Picha ndivyo unavyojionyesha hapo moja kwa moja. Na ukitizama mashabiki mbalimbali wako hapa kina Ari Yanga wakiwa wanakuonyesha namna ambavyo ilivyo. Utatoa hutoi. Hili ni neno ambalo wameliandika hapa kwenye picha moja kwa moja, lakini tunakwenda kupiga story na wadau ambao tayari wamefika hapa moja kwa moja. Tukitizama hapa kuna mashabiki ambao tayari washafika hapa. Utatoa hutoi. Bana, picha inajionyesha kabisa ukitazama hapa. Huyu ni ukitizama kwa mbali kama Haji Manara, lakini Barbara Gonzalez ambapo ni Simba na Yanga. Je, huu ndio utani wa Simba na Yanga miaka 90 iliyopita katika klabu yes, katika utani wa jadi wa Simba na Yanga. Lakini tutakwenda kupiga story tuweze kuongea mawili matatu na baadhi ya wadau ambao wamefika hapa waweze kutuambia nini ambacho pengine wamekizamilia kufanya hivi katika picha hii hapa. Twenzetu bana, you ready mwanangu? Mambo vipi mwanangu?
Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Shwari.
Bana, surprise kubwa sana.
Ya, unajua kwenye watu kuna watu. Na ndio maana unaona tumefika Karume hapa. Tuna jambo letu, viongozi wetu wako hapa. Jambo ni moja tu, kuna mechi kubwa, kuna mechi kubwa inakuja. So ni watu wakae tayari, kuna mechi kubwa. Hizi zingine zote ni mbwembwe tu, lakini mechi kubwa ipo.
Bana, hebu tuambie tafasiri ya hili bango hili ambalo linaonyesha tunaona mtu kashikiliwa hapo.
Kwa utashi wangu mimi kama ninavyoliangalia hili bango. Unajua katika vitabu binadamu wa kwanza kuumbwa ni Adam.
Adam, sawa.
Ya, alafu Mungu akafanya mambo yake akamleta Hawa. Ndio tafsiri ya hili bango unavyoliona hapa. Kuna Adamu hapo, kuna Hawa hapo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utagoogle Hawa ni yupi, Adamu ni yupi.
Okay, Hawa ni naona kama Haji Manara pale jamaa ka design, lakini Barbara.
Haji Manara ni kama Adamu. Hawa ni kama upande wa pili. Kwa hiyo ukiangalia kinachoendelea hapo ndo asili ya hilo bango hapo.
Bana, hii jezi mpya nini au?
Hii sio jezi.
Maana nyie wazee wa ndani ndani wa za ndani, inawezekana ushaidaka mzee kwenye ndege imedondoka.
Hii sio jezi mpya. Hii sio jezi mpya, sio jezi mpya.
Bana, tuzungumzie kidogo jezi mpya namna ilivyozinduliwa. Tumeona imezinduliwa kipekee kabisa, haijawahi kutokea kwa Tanzania hii, lakini hata East Africa. Nini ambacho pengine unaona Yanga inaendelea kupiga hatua? Imetangaza jezi kwa staili ya juu, watu wanashuka na parachuti wamevaa jezi.
Watazamaji wa MTV, manake ni kwamba hili swala la jezi kuhusu Dar es Salaam Young African. Sidhani kama kuna klabu yoyote kwenye upande huu wa nchi yetu ambayo inaweza ka compare kwa viongozi wa Yanga, kwa sababu tumeangalia wana Yanga tunataka nini, na ndio maana ukiangalia jezi za Yanga na za timu zingine unakuta jezi zingine ni makaratasi, jezi za Yanga ndio jezi zenyewe. Na ndio maana jezi ya Yanga katika nchi yetu ndio jezi ambayo inauzwa ghali kuliko. Kama unakumbuka Mheshimiwa Tarimba Abbas, mbunge huyu, alishawahi kununua jezi ya Yanga, Yanga African shilingi 500,000.
Tano ya nakumbuka.
Haijawahi kuvunja rekodi hiyo jezi. Manake sasa hivi kwa hii jezi ambayo imezinduliwa jana, yenyewe inaweza kuvunja rekodi ile ya mwanzo ya Tarimba Abbas.
Bana, nimepiga story na baadhi ya mashabiki wa Simba wameponda jezi zao, lakini pia wamesifia jezi ya blue na nyeusi kwamba bana, hii ni hatari sana. Unahisi Yanga inaendelea kupiga hatua kwa kiwango gani kwa Afrika?
Kwenye swala la jezi hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli kabisa, kwa sababu mbunifu wetu Bwana Sheria Ngowi anajua sisi wana Yanga sisi tunataka kitu gani. Na katika hivi vilabu hata nchi za wenzetu zilizoendelea, ukiangalia Real Madrid unaweza kukuta labda ndio ina ubora kule Hispania, umeelewa? Ukienda pale Manchester, pale Uingereza, unakuta Manchester labda kipindi kile nayo ina ubora wake. Hata Tanzania hapa Yanga lazima iwe na ubora wake, na ndio maana tunakompea kati ya hivi vilabu viwili, Simba na Yanga, na Azam sasa hivi anakuja kuja, umeelewa? Lazima kuwe na klabu moja ambayo inawaongoza wenzake, ndio Yanga Africa. Ndio maana
Bana, tumalizie na hili. Tumeona wanayanga mmekuwa na furaha kubwa sana, lakini upande wa pili bana mnaendelea kukera kama hivi, ukitazama mabango kila kona na bado wanaambia bango lingine linakuja linakuja, na nyie mashabiki mmeamua kwamba bana hatuachii klabu na sisi tunapambana. Hii ni Karume, watu wengi wanapita sana na wanaona bana mtu ameandika utatoa hutoi, utatoa hutoi, lakini pia wadau wa Karume hapa mtaua wazee baba.
Hapana, unajua kila mtu anatafuta njia ya kutafuta furaha. Sisi baada ya klabu yetu kusosoa baada ya miaka kadhaa, tumejitafuta, tumejipata.
Umejipata, hamtaki kupoteza
Na ndio maana sasa hivi ukiangalia, yani sasa hivi tunataka tuwashike juu kwa juu, kama ulivyoona tulikuwa na mwalimu wetu Nabi akawa anawakamatia tumboni. Sasa hivi kocha wetu kaamua kuwashikia kifuani, maana yake kwamba hawa watatuambia ubora wetu ulikuwa uko sehemu gani.
kifuani.
Na ndio maana tukiwaambia ubora kati ya Simba na Yanga, ubora huko wapi, hawa wenyewe ndio wanatuambiaga. Eh bwana, Simba ya miaka ile na Yanga ya miaka hii, wao wanatamani miaka irudi nyuma. Sisi hatutaki hivyo. Sisi tunasonga mbele. Of course kwenye mechi yetu kubwa ambayo itachezwa tarehe 2 kama unakumbuka. Tuna mechi kubwa hapa. Sawa? Tutapambua kati ya mchele na pumba ni upi. Kwa hiyo kesho, kuanzia kesho fanye hivyo, fuatilia Yanga, alafu kesho kutwa fuatilia Simba, utajua kati ya pumba na mchele ni kitu gani.
Hapo ndo itakapojulikana sasa kwamba
Ndio maana klabu yetu imekuwa na rekodi nzuri katika mashindano ya nje. Maana yake kwamba tumeshinda mechi 6 mfululizo nje. Hiyo haijawahi kutokea. Sawa? Klabu yetu katika vile vilabu 10 bora vile, maana yake Yanga inatafutwa hili iwe nafasi moja. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukimwambia shabiki,
na tumeona takwimu nafasi ya tatu kwa sasa hivi
achana takwimu katika hivyo vilabu 10 ambavyo vimechaguliwa na CAF kwamba kugombania nafasi moja Afrika, Yanga inaweza ikawa ya kwanza. Kwani kitu gani kinashindikana? Lolote linaweza likatokea.
bana, lakini kuna dosari kwenye jezi hizi ambazo zimetolewa. Moja kati ya mchambuzi Jemedari Saidi kutoka EFM ameweza kuzungumza kwamba bana yeye anawaita gongo wazi, sijajua maana yake ni nini. Anasema kwamba mmezindua jezi lakini jezi hazionekani, mnaboa, mnakera sana. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini ambacho pengine tunaweza tukamjibu mchambuzi Jemedari Saidi ambaye pia amekuwa akiwataki sana Young African kwamba ni timu ya kawaida sana, ingawa mnanyenyua mabega kusema mpo juu.
Jamani, nimwambie tu kwamba kwa Yanga hii ili upate 30,000 uizungumzie hii ishapitwaga na wakati. Na ndio maana katika wachambuzi wa ajabu ni Jemedari Saidi, kwa sababu Jemedari Saidi akiiponda Yanga tu kwa interview moja yeye anapewa shilingi 30,000. Kwa hiyo sasa nisikilize, sisi za ndani tunazifahamu.
Kumbe analipwa ndani kabisa.
Akifanya interview moja tu, akiiponda Yanga tu 30 yake inaingia kwenye simu tayari, hii ni automatic. Kwa hiyo haya maisha yake yaendelee na maisha yake, sisi tunaendelea na Yanga yetu. Hata azungumze vipi, sisi hatuwezi kubadilika eti tuwe na Mungu, sisi tuwe sijui Simba, sisi tuwe sijui Ndanda. Sisi tunabaki kuwa Yanga, aendelee kupiga umbea wake kwa 30,000, sisi tunabaki Yanga.
Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Asante sana. Bana, tulikuwa na shabiki hapa wa Young African akiwa anazungumza namna ambavyo ukitizama bango lilivyo katika ihari katika uwanja huu wa Karume hapa sokoni Karume, wakiwa wanazungumza mambo kadhaa kuhusu nini kinachoendelea kuhusu mechi za Champions League. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa, tukiwa tunakupa update hapa Karume. Wanayanga ni wengi sana ambao wameweza kufika hapa, na kwenye picha panajieleza wazi, wanakwambia utatoa hutoi. Nini ambacho utakipata kwenye hili bango? Tuendelee kuungana nami kuendelea kupasha habari kadhaa ambazo zinaendelea kwenye upande wa hapa Karume. Na ukitazama hapa tupo tunamtazama hapa mzee wa Kigeregere bana, mzee wa Kigeregere hapa tutakwenda kuzungumza naye
Kwa sisi watu wache tu enjoy. Sisi hao, sisi ndio kioo cha mpira wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Yes.
Okay. Cancel. Yes, mtazamaji, ukitizama hapa namna ambavyo picha inajieleza wazi kabisa, tunaendelea kukujulisha update mbalimbali. Watu wenzetu cameraman uweze tuendelee kuwapasha hapa wadau wa MTV, Mashushu TV, the brand of East Africa. Kila wengi wamefika hapa kwa ajili ya kutujuza kila kinachojiri. Ukitazama hapa wadau ni wengi sana ambao tutakwenda kupiga nao story, na hii tukiwa live kabisa hapa MTV. Brother, Kaka mkubwa. Bana, kwema kabisa.
Kwema hali vipi?
Tunasalimiana tu bana.
Na vipi?
Au sio?
Safi kabisa.
Bana, full shangwe, tunaona bango kubwa kabisa yani. Mama kutuletea na Karume hapa.
Kama kawaida tumeamua kuwaletea.
Bana, hizi taratibu zinazoendelea za mabango kila kona hizi, tafasiri yake ni nini?
Hii tafsiri yake kwamba yani tunataka kuonyesha hamasa tuliokuwa nayo katika mechi zetu hizi za kimataifa ambazo tunataka kuanzisha hizi siku zinazokuja.
Bana, tumeona picha kwenye bango kubwa pale linamuonyesha Haji Manara, lakini picha inamuonyesha Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa Simba Sports Club. Tafasiri yake ni nini ni hapa? Na bango linajieleza kwamba utatoa hutoi. Nini ambacho anatakiwa Simba atoe na lazima atoe?
Kwa kweli hiyo siwezi kuja.
Hawezi kujua. Tunaongea na brother hapa. Kaka vipi?
Safi, habari yako?
Unyama mwingi.
Kama kawaida.
Fresh. Bana, tuzungumzie kwa nini uko Karume hapa na tunaona mashabiki ni wengi na tunaona bango liko pale ambalo linazungumzia utani wa jadi Simba na Yanga. Nini ambacho kiko hapa?
Cha msingi na kikubwa kilichotukusanya leo mahali hapa, cha kwanza kuna uzinduzi wa tawi hilo hapo ambalo ndani yake pia linaenda pamoja na uzinduzi wa hamasa kwa ajili ya michuano yetu ya kimataifa. Ndio maana tuko mahali hapa leo.
Na pengine tukizungumza mchezo ambao mnakwenda kucheza kesho, Yanga mnacheza na Algeria mnashafika. Matumaini yako kwa kikosi ambacho mlichonacho kwa sasa ni yapi?
Nina imani na kikosi changu. Hakuna timu kubwa itakayocheza mbele ya Yanga kwa kipindi hiki. Yaani wote naokutana nao kama kawaida.
Ikatoboa. Unakula chuma. Tuzungumzie uzinduzi wa jezi mpya ambayo imezinduliwa kipekee kabisa Afrika, tunaweza tukaita hivyo.
Ndio.
Nini ambacho pengine unaweza ukawapa maua yao Yanga na timu kubwa na uongozi kiujumla,
Ni ubora na utimamu wa uongozi ndio uliopelekea Yanga kuwa ni timu ya kwanza kuzindua jezi kali kwa msia. Zimezinduliwa juzi jana, nazo zimepewa kongole. Yeah. Kwa hiyo kilichopelekea yote kwamba kusifiwa na nini jezi kuwa nzuri ni utimamu wa uongozi wetu, Engineer Hersi Said pamoja na safu yake ya uongozi na bosi wetu pale bwana GSM.
au sio? Bana, tumalizie hapa. Tumeona jezi zimezinduliwa nyingi za mtani, umeziona?
Za mtani nimeziona.
Wape maua yao,
Naomba nisilongelee hilo.
usilongelee, au sio?
Nisilongelee.
Aliguhusu, au sio?
Tuliache kama lilivyo.
Wenyewe wataongea au wenyewe watasema.
Kila mmoja acheze anapo wewe kila mtu ataongelea cha kwake.
Brother, jina lako?
Mimi naitwa Emmanuel Urasa.
Bana, huyu ni Emmanuel Ulasa ambaye amefika hapa Karume kwenye uzinduzi wa tawi ambalo ukitizama namna ambavyo ameweza kufanya ni bango kubwa sana ambalo limekwambia utatoa hutoi. Lakini live kabisa tukiwa tunaendelea kutazama, mashabiki ni wengi sana ambao wamefika hapa ambao nao pia tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza nao. Brother, tunazungumza hapa na brother hapa. Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Bana, kwema kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Naona full tabasamu kabisa.
Kawaida yetu si wananchi.
Bana, tuambie kwa nini uko hapa Karume na tunaona bango kubwa sana.
Hii inaitwa review ya 5G.
Bado review inaendelea 5G.
Ya 5G. Baada ya muda mfupi tunaelekea hapo kati kwenda kuangalia vizuri zile 5G zilikuja kujaje. Tunazihamishia kimataifa sasa.
Bana, hebu tuzungumzie kidogo kwenye picha ambayo inaonyeshwa hapa. Tunajua ni utani. Tafasiri yake ni nini pale? Picha inaonyesha utatoa hutoi, lakini inaonyesha mmoja wa Yanga, mmoja wa Simba, lakini katika picha inaonekana kama Haji Manara na Barbara. Nini tafasiri yake?
Ule utashi wa wanachama, siwezi ku doubt, siwezi kuzungumzia chochote.
Kiufupi Babla kapakata.
Wenye tawi lao wameamua kuweka ile, yani kiufupi dada kanisaidia, Babla amepakatwa.
Basi ngoja tuzungumze na dada kidogo. Tuzungumze na dada kidogo. Dada inaonekana na madini. Dada, habari yako?
Madina tu shwari.
Habari yako dada?
Salama.
Bana, kwa majina yako?
Anaitwa Tina Mwakagira.
Tina, tuambie nini ambacho hususan kimekuleta hapa Karume na tukiwa tunaona bango kubwa vile, lakini pia nini ambacho kinaendelea kukuvutia kuendelea kupambana hivi, watu wanaendelea kuweka mabango na mabango na wewe upo hapa Tina?
Sisi tupo hapa kwa ajili ya review Kwa ajili ya kuhamasisha mechi yetu ya Yanga ya Disemba 2 vs Al Ahly. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanachama, wapenzi, mashabiki wa Yanga Afrika wote tujumuike siku ya tarehe 2 Disemba tukiwa na uzi wetu mpya kabisa, uzi matata kutoka kwa Sheria Ngowi.
Au sio? Kwanza tukizungumzia kwenye jezi, umemtaja Sheria Ngowi. Mara nyingi amekuwa akipata sifa toka aanze kwenye kudesign hizi jezi kwenye utawala wa GSM. Tumwambie neno gani Sheria Ngowi kwenye uzi, kwa sababu tumeona mpaka watani wanasifia, mpaka adui zenu wanasifia kwamba uzi ni mzuri, ubunifu ni wa hali ya juu.
Kiufupi Sheria Ngowi kwenye upande wa jezi ana mpinzani, ndio maana mpaka sasa tunatoboa mpaka kimataifa, kwani ni jezi kali ambazo hazijawahi kutokea. Tunaona yani hata zikiisha, yani unaona bado inadai. So jezi za wenzetu siku mbili ukifua matambara.
E bana, pengine tuzungumzie uzinduzi ambao umefanyika wa kipekee kabisa. Tumeona umezinduliwa Zanzibar kwenye ndege, watu wanashuka na parachuti. Kwanza tumeona kwamba uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana. Nini ambacho pengine unaweza ukazungumza kwamba Yanga imefika hatua gani? Kwa sababu kwa Afrika hatujawahi kuona uzinduzi wa staili hiyo, watu wanazindua lakini hatujaona kama hivi.
Yani tunazidi kuonyesha kwamba Yanga ya sisi, yani sisi Yanga Afrika ni wakubwa yani. Yani tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu na vile vile tunamshukuru bosi wetu GSM anazidi kutupambania, wananchi tunazidi kuvimba popote tunapopita tukivaa jezi, hata kama huna kazi ukienda kuomba unapewa.
Unapewa. E bana, mechi na Al Ahly nini ambacho tukitegemea?
Hatutegemea matokeo mazuri kwa sababu wachezaji wetu wapo na wanapambana kwa ajili yetu ili sisi tufurahi, kila mtu afurahi na nchi nzima ifurahi mpaka Afrika kabisa.
Au sio? Na mchezo ambao unachezwa kesho panapo majaliwa Algeria kule, nini ambacho tukitegemea? Kwa sababu wanakutana na timu kubwa sana na wameingia kwenye michuano mipya kwa Africa Champions League. Nini ambacho tukitegemea?
Nguvu zetu tutaelekeza huko na akili zao wachezaji zitakuwa pale katika hiyo timu ili wajue wanapambana vipi wapate matokeo, na pia tunaweza tukapeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tukashinde pointi 3 inshallah.
Wananchi wamekuwa na furaha sana, tofauti na upande wa pili, na hata msemaji wao anajiita semaji la kafu amekuwa akiongea kwa huzuni sana. Watu wanaona kipicha ile shangwe la zamani, anasema wana Simba imepoa kidogo. Nini ambacho tunaweza tukamwambia kama pengine mtani kwa sababu mtani naye huwa anaambiwa ukweli katika utani,
Cha kumwambia ndugu yangu yule, kwa sababu anaongea sana yule, ana mdomo sana yani. Na unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto. Wao walizana wamemaliza, lakini sasa sisi tunazidi kuonyesha ukubwa wetu na umahiri wetu kuanzia kikosi mpaka viongozi.
au sio? Bana dada, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Tina hapa, shabiki wa Young African. Ameweza kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanahusu mchezo, lakini kuhusu uzinduzi wa tawi hapa Karume. Mimi naitwa Birari, mwanaripota wako 4G akiwa kwenye kamera akiwa anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, like na comment. Lakini kukumbusha tu kwamba Mashwishi tuna sehemu pekee ambapo tunatoa huduma za kiulinzi, security system. Tunafunga CCTV kamera kwa bei rahisi kabisa, sawa na bure. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, lakini pia kupiga namba hapo. Asante.